Mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mheshimiwa Mwita Waitara ameonyesha kusikitishwa na ziara ya Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Damas Ndumbaro katika jimbo hilo, huku akimpigia kampeni katibu mkuu wake ili aweze kuwa mbunge wa jimbo hilo. Akizungumza kwa uchungu mbele ya mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Golewe, mbunge Waitara amesema baada ya kupata taarifa hizo amelazimika kusafiri usiku kucha ili aweze kufika jimboni humo.
Wa Mungu, nimetembea usiku kucha ili nije kwenye mkutano huu wa kata hizi za tarafa hii, kwa sababu ya jana nimeikosa, na nitaenda Nyamongo, nitaenda Komaso. Nikataka kujua jambo moja tu, mazungumzo ambayo waziri alitoa akiwa Kiongera Susuni na mazungumzo ambayo Damas Ndumbaro mwanasheria na waziri wa serikali ya Mama Samia wa awamu ya sita alitoa akiwa Sirari, na mazungumzo ambayo aliyatoa akiwa Ganyange, na mazungumzo ya jana Nyamwaga. Je, ni maelekezo ya serikali au ni maelekezo yake?
Sema.
Mheshimiwa DC, mimi ni mbunge wa jimbo hili. Mimi sio kibaka hapa Tarime vijijini.
Sema bosi.
Mimi ni mbunge wa jimbo.
Sema.
Ninaheshimu sana taratibu za kisheria, ninaheshimu sana kazi za serikali, lakini nataka niseme mbele ya ndugu zangu kwenye mkutano huu. Nimekuja nikataka waziri aseme, amesema Kiongera kwamba shughuli hii yote imefadhiliwa na Yakimu Chacha Maswi. Ndio alivyotamka Kiongera. Ameenda Sirari, anasema watu wa Tarime vijijini wachagua mbunge ambaye miezi 9 atakaa Dodoma, miezi 3 awepo jimboni. La pili akawaambia mchague mbunge ambaye amesoma sana, mchague mbunge ambaye kule Sirari, Kanyange na Nyamwaga, mchague mbunge ambaye kule Dodoma anaweza kaleta miradi ya maendeleo. Kitaratibu mimi nilipaswa kualikwa nikiwa Dodoma bungeni, na waziri akija jimboni kwangu aliombea udhuru kwa sababu nilikuwa sijaenda kuzuru, nilikuwa bungeni. Hakufanya hivyo, hakutambua uwepo kwamba jimbo hili lina mbunge anaitwa Mwita Mwikwabe Waitara, ila alifanya kampeni.
Sema bosi. Sema.
Mheshimiwa DC, nataka nimalize kwa kusema kwamba wakati huu ni wakati wa uchaguzi, na kamati ya siasa ya wilaya hii, mambo yote yanayozungumzwa kwenye ziara hizi mimi nafuatilia. Inawezekana nisiwe na nguvu sana, lakini yako maeneo ambayo nitapeleka malalamiko, kwa sababu nimegundua hotuba yote ya Nyamwaga, kazi hii Mama Samia ameileta kwa Watanzania na hasa wanawake, wale kina mama ambao wameonewa katika ndoa zao, waliodhulumiwa katika mirathi, waliodhulumiwa nyumba na ardhi kwa mambo ya ukoo, ameonewa, na wanaume na vijana wapate uelewa wa kisheria ili waweze kujua haki zao na kufuatilia. Na pesa zote za kazi hii anatafuta Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sema.
Hata hivyo, mbunge huyo amesema tayari amefikisha malalamiko yake kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa hatua zaidi.
Malalamiko haya nimeshafikisha kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kwamba waziri amekuja jimboni kwangu, amefanya kampeni pasipo shaka, alikuwa ananipinga katika jimbo hili na amebeba mgombea mwenzake ambaye ni katibu mkuu wa wizara yake kwa pani. Mimi siwezi kukubali kuonewa nikiwa naona.
Sema.
Lazima nijitetee.
Sema.
Kwa hiyo nimeweza kusema, nimekuja kusema maneno haya kwamba waziri amenikosea sana kama mbunge mwenzake, hawezi kutoka Songea aje kutueleza Tarime namna ya kuchagua kiongozi. Hawa watu wana akili timamu. Wakati wanachagua 2020 wanajua kwa nini wamenichagua, na kama nimefanya kazi watanihukumu wananchi hawa, sio mtu mmoja kunipigia kifua anihukumu mimi. Na mimi siko tayari kufanyia kazi hii. Hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na baba alikuwa anawinda hapa porini, anauza vimoro, nikapata kujua kusoma na kuandika vizuri. Ninayo kalamu na karatasi, nitaandika kila neno ambalo limesemwa. Nimetuma watu wamerekodi mikutano ya jana, amekuja hapa. Watu wa hapa tuna malalamiko ya mgogoro wa hifadhi ya Serengeti Na watu wa Nyanungu, watu wa Nyandate, watu wa Goronga na watu wa Kwihanja. Waziri alipaswa kuja hapa atoe majibu hayo.
Sema! Sema basi! Sema! Sema!
Akienda Nyamongo kuna mambo yanatuhumiwa na ni mambo ya serikali.
Sema!
Wananipachika watu viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi hapo Tarime.
Sema!
Na mimi narekodi kila kitu. Katika mazingira hayo, Mheshimiwa DC, mimi nakuheshimu sana. Nimekuja nasema niseme haya kwamba kwa kweli hairuhusiwi waziri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi aende kwenye jimbo la mbunge wa Chama cha Mapinduzi aanze kumnadi mtu kwamba huyu anafaa, ameweka matenti, watu wanakula pale Dodoma. Sisi hatuli Dodoma, tutakula vijijini, tutakula viazi, tutakula mihogo, tutaishi.
Sema!
Baada ya maneno hayo, wananchi, nataka niwasihi mambo mawili. Yupo mkuu wa wilaya hapa hajanikosea heshima, na mheshimu sana Gowere, amefanya kazi nzuri sana.
Sema boss.
Najua alikuwa anafuatilia kinachoendelea, lakini vile vile hii shughuli imebeba jina la Mama Samia, Samia Legal Aid, msaada wa kisheria wa Mama Samia. Ameunda chombo hiki na atafuta fedha kwa wafadhili mbalimbali ili tuweze kupata haki. Tuheshimu mkutano huu, tusikilize mambo ya kisheria tu. Ukisikia mambo ya kisiasa, akili za kuambiwa changanya na muda.
Za kwako.
Ukifika kila mtu atasimama kwenu, kila mtu atapeleka, atakula alikopeleka mboga, na tutashona suti kulingana na ukubwa wa kitambaa. Nataka
Na watu watanyooshwa. Sema basi.
niwahakikishieni kama kuna wakati nipo imara kutetea haki yangu, mtakaposema kwamba hamnitaki Tarime vijijini, nyumbani ni hapo, sio mbali. Nitabwaga manyanga, nitakuwa mbunge mstaafu, nitatoa ushirikiano kwa mtakayemleta, atapita mapito niliyopita, lakini najua nikiishia hapa kuna kazi nimefanya kwa watu wangu, na Mungu awabariki sana.
Sema basi.
Katika mkutano huo eneo la Nyanungu, jimbo la Tarime Vijijini, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tarime Daudi Ngicho amezomewa na wananchi katika mkutano huo kwa madai ya kutomtendea haki mbunge huyo.
Ndio atakayempanga mbunge atakayetuongoza, sio mbunge atupange atuongoze. Haiwezekani. Ila mkae mlijue na mliamini. Hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Leo nazungumza kwenu mbele hapa. CCM haitapangwa na ndugu yenu.
Haya,
CCM itapangwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo niwaambie siku ya leo, hakuna siku nyingine ambayo msidanganyike. Watu wa Nyanungu msidanganyike. Mnaponyanyasa kwenye mipaka msidanganyike.
Haya, haya, tusikilizane, tusikilizane hapa.
Nawaambia ukweli siku ya leo.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
George Marato TV imemtafuta Waziri Ndumbaro ili aweze kutoa ufafanuzi wa madai hayo, lakini muda wote simu yake ya mkononi imeita bila majibu na juhudi za kumtafuta bado zinaendelea.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hata hivyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Eliakim Maswi anayedaiwa kupigiwa kampeni za bunge katika jimbo hilo kupitia kampeni hiyo ya msaada wa kisheria, alipoulizwa kuhusu kampeni hiyo kutumia jina lake badala ya Rais Samia, amejibu kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kuwa kwa mujibu wa taratibu za wizara, fedha zote zipo chini ya katibu mkuu, zikiwemo za uendeshaji wa kampeni hiyo ya msaada wa kisheria.